Eli David, kama kawaida tuko tena hapa kwenye Diasporatz. Leo hii bwana, niko na wapambanaji kama hivyo, walete karibu waone. Mambo vipi?
Safi tu za kwako.
Mambo poa. Ehe. Leo kuna kitu, kabla tujaenda kwenye vitu, jina lako?
Mimi naitwa Suki na mwenzangu hapa anaitwa Umi.
Suki. Suki na Umi. Suki na Umi ni Watanzania wenzetu ambao siku ya leo wamekuja kutuonyesha vitu special.
Samahani, mimi ni Mkenya.
Ah, okay. Suki ni Mtanzania, Umi ni Mkenya.
Yes.
Okay, Suki, tuambie watu wategemee nini siku ya leo?
Leo utategemea vitu vizuri, vitu vya moto moto.
Ndio.
Tukisema vitu vya adimu, vitu ambavyo vimebunishwa kwa kutumia mikono.
Ndio. Ndio.
Kuna viatu vya Kimasai, kuna mabegi yaliyotumiwa
Ndio.
Kitenge.
na ya kitenge, mabegi ya
Kitenge.
Okay.
vitenge, kuna mabegi ambayo yametumia sisal ambayo ni katani.
Ndio. Ndio.
Tuna dashiki, tuna t-shirt za vitenge, tuna hizi culture ambazo watu wengi sasa hivi vijana wanapenda kuvaa.
Ndio. Ndio. Okay.
Tuna t-shirt, tuna kila aina ya kitu hapa, na sio sisi tu, kuna maduka mengi leo yamekuja kujitokezea, ya Watanzania, ya Wakenya, lakini kiujumla sisi kama watu wa Kiafrika tupo leo hapa na tunawakaribisha wote mje kuona tulivyokuwa navyo.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio. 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 Asante sana. So unapokuja hapa Scarborough Town Center usisahau kupita kwenye meza yao ya kina Umi, uje kuangalia vitu vya Kitanzania ni vitu gani, uje uone culture za Kitanzania, sio mpaka uagize nyumbani. Vitu.